Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alkarim alwahhab ghafiri dhambi wa qabili taubi shadid aliqab alladhi rafa'a samawati bighairi amadin wa basata al-ardha wa ja'alaha minha lil-anam. Qala Allahu ta'ala wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata litasluku minha subulan fijaja waja'ala ash-shamsa siraja wal-qamara nura inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la almunazzahu an mushakilati lisairi albashar laysa kamithlihi shay'un wa huwa sami'un basir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi bashara wa nadhara alladhi arsalahu rahmatan lil alamin wa hada bihi al-ibada ila siratil mustaqim waja'alahu khatiman lil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a ila akhir al-aya. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam الحديث وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تاب قبل أن يطلع الشمس من مغاربها تاب الله عليه. رواه مسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu Mola yule ambaye kwa uwezo wake na kwa kudura zake ndo mpaka muda huu tunapumua na mpaka muda huu sisi tunaitwa ni Waislamu tulokamilika imani, Waislamu ambao kwamba lengo ni kumridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila matendo yetu. Namuomba Mwenyezi Mungu asitunyime ujira wa kwamba nasi tuwe tumekamilika katika iman na tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba husikia yaliyo mema na wakayafata kwa uzuri, na vile vile atufufue chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, tukawe miongoni mwa wale ambao kwamba ni kati ya waongofu. Pia nimezituma sala na amani kumlekezea Bwana Mtume mwongozi wa daraja, mtume ambaye kwamba ni hamu yake kubwa kuona umma huu wote uwe utamiminika na kuingia katika pepo iliyokuwa njema, na ndani yake asipatikane mpingaji au mwenye kupinda kutokamana na kauli za Bwana Mtume vile vile na za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faya ayuha almuslimuna, basi enyi Waislam, taqullaha, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumcha, watabaadu an fi'li almaasi walmunkarati, na mjieke kando kutokamana na vitendo vichafu na maneno machafu. Fa ina almaasiya, kwani maasi, tunzilu na'ma, maasi huipoteza na uangamiza neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watuurithu saqam, vile vile maasi hurithisha mtu fukara ama hurithisha mtu adhaba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama hurithisha hasira zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watajlibu alfaqra, na vile vile maasi huvuta ufukara. Watadhuru alajsam, na vile vile hudhuru mwili ama hufanya mwili ukanyong'onyea au ukanyonjeka. Watughdhibu almalik alallam, na maasi humkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqad ahlaka Allahu man kana qablakum min ummamin salifati allati, vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaangamiza au waliangamia Watu waliokuwepo kabla yenu nyie, watu ambao kwamba khalafat alawamiri llahi taala, walikhtalifiana kutokamana na amri za Allah subhanahu wa taala, wartakabat almaasi, vile vile wakaya unga mkono ama wakawa kazi yao kubwa wao ni kuyafuatilia maasi.
Wajarat baina man kana fanadharu rahimahullahu taala ila qaumi Hud. Tupige mifano haya yote yalikuwa yakionekana na ni yenye kupita kati yao viumbe na watu wakawa ni wenye kuonekana kama hakuwahurumia Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kwamba walifanya maasi. Kwa mfano watu wa Hud
Hawa watu pia nao waliipata adhaba
vile vile, tuwafuate tukaangalie wako watu wa Lut walivyojiweka katika maasi, Allah akawaadhibu. Waangalie waliokuwa wanafuatana na Musa, waliokuwa wanamkataa mpaka wakaghariki, waliojiunga wakawa ni jeshi la Firauni. Ndugu zangu katika imani, hapa tumeonyeshana vipi mimi na wewe tunatakikana tuweze kugeuza mikondo yetu na tuelekee subhanahu wa ta'ala, iwapo tutaupata msamaha uliokuwa bora, kama vile ambavyo kwamba tumefungua maudhui yetu kwamba ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa agizo, na ili agizo hakupewa abakie nalo, ila
kwa Allah pewa anipee mimi naizungumza
na wewe unaisikiliza, na agizo hili limejaa mzima, karibu kila mtu agizo kama hili.
katika ulimwengu hili analijua.
Muda aliposema Allah baada ya billahi
Shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, katika aya 53 ndani ya surati Zumar, Allah aliposema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul, sema ewe Muhammad, ya ibadiya, tena waambie enyi waja wangu, ladhina, wale waja wangu ambao kwamba asrafu ala anfusihim, waliofanya madhambi mengi katika nafsi zao. Sema ewe Muhammad, kuambia waja wangu wale ambao kwamba
wamefanya makosa makubwa, wamefanya madhambi mengi, yani hakuna dhambi ambalo kwamba kila ukitafakari ndio dhambi wewe ushafanya. Hakuna dhambi lolote ambalo kwamba utatafakari katika akili yako isipokuwa dhambi ile ushafanya.
kama hukufanya wewe basi umemuhusia mtu mwingine akalifanya. Kama hajafanya mtu mwingine ulichangia labda kwa mawazo, kama si kwa mawazo basi labda kwa namna fulani nawe umehusika ndani ya kutendwa ilo dhambi.
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie watu, qul, sema, qul, sema ewe Muhammad, kuambia waja wangu, ladhina, wale ambao kwamba asrafu ala anfusihim, wamezidisha, wamefanya wingi wa makosa, la taknatu min rahmatillah, msikate tamaa kutokamana na rehma za Allah. Kwani wamefanya madhambi mpaka wamekata tamaa, wanajua wazi wao ni watu wa motoni tu. Lidha Allah subhanahu wa ta'ala bado anawabembeleza watu kama hawa, na pia anasema qul, sema ya Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, kuambia waja wangu wale ambao kwamba wamefanya madhambi mengi, wamejilimbikizia, wamefanya israfu ya madhambi, wamezifanyia nafsi zao israfu ya madhambi, waambie
Hivi la taqnatu min rahmatillah,
msikate tamaa kutokamana na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha, yaghfiru dhunuba jamia,
kwa sababu Mwenyezi Mungu jamia, yeye anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, na yeye ni mwingi wa kusamehe tena ana huruma
Ndugu zangu, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa toba, mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira. Sasa ndo hapa uweze kurusha karata
yako ili uweze kufaulu, ndo hapa uweze
kupotea mashimo ili uweze kuangamia. Hapa ndo upate mwelekeo ambao kwamba utakupeleka kulikokuwa kwema. Hapa ndo upate mwelekeo ambao kwamba utakufanya wewe
kupotea kabisa ndani ya vitu vitatu vilivyokuwa muhimu: Ramadhan, Saum, Lailatul Qadr. Ndugu yangu katika iman, hapa tuko katika msimu wa vitu bora, vitu ambavyo kwamba vinifanye mimi naizungumza na wewe unasikiliza kuwa bora. Ndugu zangu, kwa kuidiriki Lailatul Qadr,
kwa kuupata usiku wa cheo, ndugu yangu katika imani, wallahi haupati isipokuwa yule ambaye kwamba ameufungamanisha moyo wake na swala. Moyo wako umekuwa muallakatan,
Kuwa moyo wako ni wenye kuning'inia saa zote, uko katika swala, moyo wako haupati raha, moyo wako hauna furaha isipokuwa ndani ya swala. Hapa unaweza idiriki hii Lailatul Qadr. Lakini Lailatul Qadr si kama vile tunavyozungumza sisi kwamba mtu kaona mauzauza, mtu kaona linyota likubwa, mtu kaona moto ndipo ajaisifie kwamba ameona Lailatul Qadr. Hapana, hapo hujaiona. Ndugu zangu, tufanye tauba, turudi kwa Allah kutokamana na makosa yetu tuliyofanya, kwa sababu tuko katika fursati dhahabia, siku 30 au 29 za kwamba mimi na wewe tunaweza rudi kwa Allah na Allah atupokee.
Hujachelewa, kwani muda bado upo, siku ziko kiasi za kuhesabu. Tujirudishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu wale ambao kwamba wamefanya madhambi mengi katika nafsi zao. La taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa kutokamana na rehema za Allah, kwa sababu hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote na hakika yeye ni mwingi wa kusamehe tena ana huruma. Ndugu yangu katika imani, tumalizie na kufupisha nasaha yetu hii ili iwe fupi na iwe mzuri kueleweka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira, Bwana Mtume anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume anasema, man taba qabla an yatli ash-shams, yule ambaye kwamba ataomba toba, yule ambaye kwamba atatubia kabla jua litoke mashariki, kabla jua litoke upande wake wa pili, kabla an yatli shamsa min magharibiha, kabla jua litoke mashariki, yani lisitoke katika magharibi litoke upande mwingine. Taba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu humsamehe mtu huyu. Yule ambaye kwamba